Ya leo Diamond Platnumz amefanya exclusive interview kubwa kinomanoma, na ni interview ambayo finally kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikitengeneza headline za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Dylan kutokuwa mtoto wa Diamond Platnumz bali mtoto wa kwake Billnass. Mnakumbuka Mpoki alianzisha hii story na ikawa kubwa sana, alafu vikasikika vitu vingi sana, huku pia ikitajwa kwamba kilichopelekea Diamond Platnumz Mpoki kufanya hivyo ni Diamond Platnumz alimtuma na vitu kama hizo. Sasa leo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amefunguka kuhusu hiyo issue na akaeleza kwa upana kabisa kwamba Dylan ni malaika, lakini pia asingependa kumuona mtoto anahusishwa kwenye hizi mambo ambazo zinaendelea. Lakini pia akaeleza kwamba kaanza kuzisikia stori za Dylan kutokuwa mtoto wake kwa muda mrefu sana, kwa hiyo design fulani kashazoea. Lakini pia kilicholeta utata zaidi, Diamond Platnumz hajaweza kukili ama kukataa kwamba mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo imeendelea kuacha stori za hapa na pale kwa social media, huku wengi wakisema kitendo cha Diamond Platnumz kutokuwa na majibu ya moja kwa moja kwenye issue ya mtoto Dylan kwamba sio wa kwake ama ni wake, hii inaweza ikawa ishara mbaya, kwa sababu mwenyewe pia ameshindwa kumclaim public, huku pia akisema Hamisa Mobetto anatakiwa kuliangalia hili swala kwa mara nyingine na kwa jicho la tatu. Sasa design fulani kama lawama mingi anatupiwa Hamisa Mobetto na watu wengi sana wamemvaa Hamisa Mobetto, wengine wakidai atie neno na asiruhusu haya yaendelee kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona hii interview imekuwa posted Wasafi Media pale, na Juma Lokole amekuwa moja pia kati ya watu ambao wamepita kwa comment section na akatia neno akimwambia Hamisa Mobetto anachotakiwa kufanya ili kuyaepuka yote haya ni yeye tu kusema ukweli kwamba nani baba wa mtoto wa kwake Dylan. Sasa na kusomea maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo na wewe nakupa fursa ya kutoa maoni yako kwa box la maoni. Fanya hivyo na nakuhakikishia nitapita hapo kusikia maoni yako kwenye haya ambayo nitakusogezea. Juma Lokole aliandika akisema, Hamisa Mobetto muonyeshe mtoto baba yake bana. Aliandika hivyo, lakini pia kuna mwingine anasema, mbona Hamisa Mobetto alisema walipima DNA na Diamond mtoto akaonekana ni wake, hawa wanatuchanganya kabisa. Kunasema tupeni majibu ya DNA. Lakini pia kuna mwingine anasema yule mtoto akikuwa atajuta sana kuhusishwa na familia isiyokuwa na iliyojaa majungu, kila kukicha uswahili kila siku. Amechoka huyo na ameongea hivyo. Na mwingine anasema kweli kabisa Diamond Platnumz mdomo umekuwa mzito na kauli yake tu, mtu mzima unafahamu mtoto huenda si wa kwake, ndio maana kalipeleka hilo jukumu kwa mama yake mzazi, ndiye atakayekuja kuelezea ukweli. Sasa huyu anasema Diamond Platnumz ameshindwa ku break the internet na kuongea ukweli kwamba Dylan sio wa kwake, na amefanya hivyo kwa ajili ya kumpa fursa Hamisa Mobetto ndiye awe mtu wa mwanzo kabisa kuelezea kwamba Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz na kwamba ni wa mtu fulani mwingine. Lakini pia hili limewafanya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamvae Hamisa Mobetto wakidai kwamba kwa majibu hayo ni dhahiri Diamond Platnumz anamdauti mtoto na Hamisa pekee ndiye wa ku clear up the mess ambayo ameianzisha mwenyewe. Kunasema umeeleweka Diamond Platnumz, jamani tuwe na akili siku hizi, DNA test ni nyingi tu. It is simple, sio kila mtu sio kila kitu kumpa lawama huyu kaka, ameongea kijentleman huyo, kamtetea Diamond. Kuna mwingine amesema kale katoto kanafanana na Billnass sana. Lakini kuna kusema mbona Ommy Dimpoz amekuwa na huyo atakuwa tu na atapasua maisha vizuri tu.
Huyo anamwongelea Dylan atakuwa vizuri tu. Tunasema cha kusaidia hapo atuwekee hadharani hiyo DNA waliopima kipindi kile, anaambiwa atoe matumizi ya mtoto, halafu ndo tuanze kumlaumu mama wa mtoto. Tusitoe hukumu kwa kusikia upande mmoja kama sio wa kwake, majibu hapo tu tutamuelewa. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine, wanawake tuwe makini na tuwe na akili. Kama upo kwenye ndoa ukibeba mimba, jua mtoto ni wako, baba atakayejitokeza huwa anasaidia tu. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine amesema kwa sisi tuliosoma Cuba tu, yule mtoto tunaelewa sio wa Diamond, na Mondi anaujua ukweli, sema tu anamstili Hamisa Mobetto. Kaongea hivyo. Kuna mwingine anasema Tanzania ndio nchi pekee ukizaa mtoto asipofanana na baba yake mzazi, hasa sura, basi unaonekana umembambikizia baba mtoto. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine amesema Hamisa mwonyeshe baba mtoto wake, mwonyeshe mtoto baba yake apate matunzo. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna msema huyu mtoto angekuwa sio wake, yani hii familia ingemtangaza kwa mbwembwe zote, na hivi wasivyompenda mama yake ingekuwa ni hatari sana. Huyo kasema hivyo. Lakini kuna mwingine hapa amesema kwa sisi tuliosoma Cuba tumemwelewa Diamond Platnumz, yani kamaanisha kabisa kwa uwazi kwamba Dylan sio wa kwake. Of course wapo ambao wapo upande wa Hamisa Mobetto, lakini pia wengine wapo upande wa Diamond Platnumz wakidai kwamba yes, kubambikiwa mtoto inauma sana na anatumia ubinadamu sana kumstili Hamisa Mobetto ili tu mambo yasiwe mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako hii issue imekaaje? Je, unahisi ni kweli Dylan sio wa Diamond Platnumz ndio maana kila mtu haelewi, hatoi majibu ya kueleweka kumhusu mtoto? Toa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kusikia maoni yako. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata update kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo sina la ziada zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.